Hii ni Q Sport ya QTV, kiungo nisiyekuwa na mapepe The Brain Kid, na leo tumeamua kuingia maeneo ya Jangwani ambapo yanapatikana makao makuu ya klabu ya Young Africans. Mimi naitwa The Brain Kid, twende tukapige story. Niko na mwanamama hapa kama unavyoona, anaendeleza kufanya biashara zake za kuuza jezi na vikorombwezo mbalimbali ambavyo vitakwenda kutumika kesho kusherehesha siku ya wananchi. Nitakwenda kupiga naye story kadhaa. Mama, habari yako?
Nzuri mwanangu, jambo.
Sijambo, uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Tukianza, wewe ni mfanyabiashara tu au pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga?
Mimi ni mfanyabiashara na shabiki kindakindaki wa Yanga.
Kama ukiwa shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, kesho unategemea nini?
Kesho nategemea furaha zaidi kwa wana Yanga, yani vibe kubwa. Yani kama kawaida.
Wewe umeiandalia nini klabu yako kama shabiki?
Mimi nimeiandalia furaha yangu tu inatosha. Furaha yangu nikifurahia, nikipiga vigelegele, shangwe, mimi inatosha kwa Yanga yangu. Naipenda sana Yanga.
Ni mchezaji gani ambaye kesho unatamani kumuona akitambulishwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi nategemea kumuona Aziz Ki, sijawahi kumuona. Kwa hiyo nategemea nimuone, pamoja Mayele, nataka sana naye nimuone Faisali. Karibia wote watoto wangu nawapenda.
Kwa nini umeanza na Aziz Ki?
Aziz Ki kwa sababu mgeni ndo tunamkaribisha sisi wa Tanzania, kawaida yetu ni ukarimu. Tunapenda sana wageni. Kwa hiyo tunamkaribisha mgeni wetu, karibu sana. Sisi wa Tanzania tunaupenda, tunampenda. Tunategemea makubwa kutoka kwake.
Mama, naweza nikakuuliza swali la kizushi kidogo? Unafuatiliaga mziki wa Bongo Flava?
Nafuatilia.
Umebahatika kusikiliza nyimbo ya Marioo ambayo inahusiana na Yanga hii mpya ameitoa?
Juzi imetoka nyingine juzi juzi hapa. Nilikuwa sina bando kwenye simu. Kwa hiyo mi kutwa niko barabarani, kwa hiyo sijakaa nyumbani kuangalia TV, ila bando nilikuwa sina. Kwa hiyo sijaweka bando. Leo hii nimeweka, ngoja nimwangalie.
Asante sana mama.
Nawapenda sana Yanga. Naipenda sana.
Asante, asante.
Haya.
Bro, tukufahamu kama nani?
Kwa jina naitwa Mfaume Saleh Tungu au Mufu Artisti kutoka Tuliani Mtibwa Morogoro. Ni mshabiki mkubwa ndani ya mkoa wa Morogoro
Wa Young Africa.
wa Dar es Salaam Young African Afrika, klabu kubwa, klabu yenye makombe mengi zaidi Afrika Mashariki kwa ujumla, ukiacha Tanzania tu bali Afrika Mashariki ndio klabu yenye makombe mengi zaidi, Dar es Salaam Young Africans Sports Club.
Umetoka lini Morogoro na imekugharimu siku ngapi kufika hapa mpaka ukakamilisha mchakato huu wa kuchukua jezi na tiketi?
Morogoro nimetoka leo asubuhi kuanzia tangu mida saa 2 kamili kutoka Morogoro, nimefika Dar saa 6 kama na dakika 10 nikawasili kuja kupata uzi na tiketi yangu kwa ajili ya kwenda kupata burudani hapo kesho, kutokana na Yanga kuwa tamu na tamu zaidi, kwa sababu kuna Aziz Ki, kuna Mayele, kuna Faisal. Kwa hiyo ni klabu ambayo inanisababisha muda wote nikae na kuifikiria, na ndio maana nimekuja kutinga uzi wangu, uzi pendwa, ili nikaliangalie chama langu hapo kesho.
Umesema uzi pendwa, lakini uzi pendwa umeonekana ni kuwa uzi mweusi. Je, wewe ni uzi gani ambao ulikuwa unatamani sana kuuchukua?
Mimi kwa upande wa uzi, yani unavyoniambia Yanga Afrika, haijalishi uzi wa aina gani, kwa sababu uzi wowote unaambiwa Yanga Afrika, haijalishi upo na design gani, wowote unachukua unakaa mwilini, kwa sababu ya klabu kubwa ya Yanga Afrika, mabingwa mara nyingi zaidi.
Sasa kama zimekuwa za chini chini kwamba Yanga wamezingua kwenye uzi, designer kuna vitu fulani, yani ameweka vitu vingi kwenye jezi.
Ndio. Ndio.
Je, tarehe 13 mtachomoa?
Swala la jezi, unapozungumza swala la jezi, achana matokeo uwanjani. Jezi zinavaliwa na tarehe 13 mnyama lazima akae. Hatuna watu wa kutuzuia sisi Yanga Afrika. Hakuna kutuzuia sisi. Yanga inazuiwa na nani? Tunatiba tuondoe Yanga hapa Tanzania, tukacheze Bundesliga Ujerumani.
Mimi niweze kukushukuru kwa muda wako mzee.
Ndio. Karibu sana Yanga African, daima mbele, nyuma mwiko, mabingwa mara zote Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Karibu sana.
Asante sana. Mwingine wa Young Africans atakwenda kujitambulisha majina yake matatu na tutakwenda kupiga naye story mbalimbali. Bro, unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Suleiman Ahmad Abdalla au maarufu Sule Rasi Sule au Jibaba, toka Kidodi Morogoro Kilombero.
Rasta Sule. Sasa tukianzia moja kwa moja, kesho tunajua ni siku yenu, lakini tunaona jezi zinaendelewa kununuliwa. Jezi ambazo zimekuwa zikinunuliwa sana ni jezi nyeusi. Hizi njano na kijani watu hawajakuwa kama hawajavutiwa nazo hivi. Wewe kwako hii imekaaje?
First of all kwamba jezi nyeusi zimekuja zimependwa kwa haraka na zimeisha, na hizi zingine sio kama watu hawajavutiwa nazo, just matter of time hizi jezi zitaisha. Sawa bwana, zinapendwa bado zinanunuliwa. Nimeenda kuangalia hapo, jezi bado zinanunuliwa na zote ni nzuri kwa kweli, jezi zote zinavutia, zitaisha, isipokuwa imetokea tu nyeusi kwamba zimepata mvuto fulani, zimekubalika, zimeisha kwa haraka. Hata hizi za njano na hizi za kijani mimi hata mimi nishanunua moja, nimeweka kwenye gari, kesho nitaivaa.
Lakini isiwe ni kweli yale maneno ya mtani kwamba jezi ya kijani na njano kama designer amezingua hivi.
Well, design ni nzuri kutokana kwamba imewakilisha mandhari ya nchi yetu, tumetangaza utalii ndani ya nchi yetu, mlima Kilimanjaro na vitu vingi vinavyovutia. Kwa hiyo wamejali kwamba kuitangaza nchi zaidi, vivutio vya utalii ndani ya nchi yetu. Idea ni nzuri, mimi naisupport.
Kuelekea siku ya kesho, umejipangaje kuiwakilisha klabu yako wewe kama shabiki?
Well, mimi nikiwa mwananchi Young Africa kindakindaki, kwanza mimi niko hapa kumwakilisha mshikaji wangu, ndugu yangu marehemu Saidi Msutu. Amepata ajali ya pikipiki, ilibidi tuje wote pamoja. Amefariki wiki iliyopita, tumemzika kijijini kwetu Kidodi. Mimi niko hapa nimembeba yeye spirit yake kuja kumwakilisha. Yeye alikuwa akidunduliza hela nauli na tiketi, aliweka ahadi ya kuja yeye na pamoja na mke wake na mwanawe, lakini ya Mungu ni mengi, amemchukua kwenye ajali, amepata ajali wiki iliyopita na tumemzika. Mimi nimeingia Dar es Salaam jana usiku. Kwa hiyo angalau ametangulia, ilibidi tuje wote, kwa kuwa mwenzangu ametangulia mbele yake. Mwenyezi Mungu amrehemu, amuondolee adhabu za kaburi, amfanyie wepesi anakokwenda. Kwa hiyo nimeko hapa mimi kumwakilisha yeye, nimebeba spirit yake. Niko Dar es Salaam kesho uwanjani naenda kumwakilisha marehemu Saidi Msutu toka Kidodi, Morogoro.
Mimi niweze kukushukuru kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru. Tuko pamoja.
Asante.
Always daima mbele, nyuma mwiko.
Asante sana.
One love, one love.
Kutokea maeneo ya Jangwani nakutana na shabiki mwingine wa klabu ya Da Young Africans Kindakindaki. Bwana bro, inakuwaje?
Ah, fresh sasa kama kawaida.
Fulu?
Fresh kabisa yani.
Uzima upo?
Uzima upo ndugu yangu.
Ukiwa wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga umejiandaaje na siku ya kesho?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga nimekuja hapa leo kununua jezi. Nimejiandaa vizuri kabisa, nishakata tiketi tayari sasa hivi kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya wananchi. Siku bora kabisa yani. Sio ya kukosa siku ya kesho.
Hivi ukiangalia huu umati ulioko hapa, kuna wengine wanasema baadhi wamekosa jezi ambazo walikuwa wanazitaka ikiwemo nyeusi sana sana. Wewe kwako hii imekaaje?
Hilo sakato hilo bwana ni kweli inavyoendelea. Mimi mwenyewe nimekosa hiyo jezi nyeusi. Umeona? Ilo ametusubirisha, ametuambia jezi zinafunguliwa mzigo mwingine, sio kwamba umekosekana kabisa. Zipo. Ndio maana unaona watu wengi sana hapa wamekaa hapo wanasubiria hizo jezi.
Kwa nini jezi nyeusi?
Kwa nini jezi nyeusi? Jezi nyeusi zina ubora, jezi zote zina ubora. Lakini watu wanaangalia kutokana na nini inavyomkaa. Umeona? Yaani ubora upo, lakini watu wengi sana wanapenda jezi ambayo mtu akivaa inamkaa anapendeza. Kutokana na zile signing za Maregent zilizokuwepo pale, hivyo yani.
Ako kwani jezi nyingine ukivaa zikukai hazikupendezi?
Hapana, zote zinapendeza. Kutokana na hivyo kama nilivyokuelezea, sign za Maregent na zile nyeusi jinsi zilivyo, mtu mwingine akivaa kama nilivyokuambia kama hivyo inamkaa fresh yani.
Au ndo mnakimbia majengo majengo yani?
Maneno ya Simba she, maneno ya watani zetu.
Sasa kama ingekuwa ni kweli maneno ya Simba ungechukua nyingine, kwa nini ung'ang'anie nyeusi?
Kama nilivyokuambia hivyo, yaani angalia nyeusi
Nyingine hazikukai.
zinanikaa fresh.
Sasa kwa nini usichukue?
Rangi.
Au ndo unakimbia kama watani walivyosema?
Hamna she, hamna blaza. Ni rangi no, kila mtu anavaa kutokana na kitu anachokipenda. Mtu mwingine njano kabisa haipendi, akivaa njano kabisa ni mtu haipendi, au kijani kabisa haipendi. Kwa maana mtu mwingine akivaa nyeusi inampendeza.
Basi mimi nikuache uendelee kupambania harakati zako za kupata jezi nyeusi mzee.
Okay, sawa blaza, sawa blaza.
Shukrani.
Shukrani sana.
Asante. Nimekutana na mfanyakazi ambaye anapatikana ndani ya klabu na tutakwenda kupiga naye story mbalimbali kuelekea siku yao ya kesho ya kilele cha wananchi. Bwana, mambo vipi bro?
Safi brother, mambo vipi?
Shwari kabisa. Unajua tukutambue kama nani?
Mimi naitwa Fabregas.
Bwana Fabregas, umeniambia wewe ni moja kati ya mtendaji ambaye unapatikana ndani ya klabu. Wewe uko kwenye nafasi gani kunako klabu ya Young Africans?
Mimi section yangu ni mambo kasala ya security team.
Kuelekea kesho siku ya wananchi ambalo tukio lenu linaenda kuhitimika pale kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, security kwa upande wenu nyie imekaaje? Mnahakikishaje hilo swala kwamba hakutakuwa na vurugu za kutokea hapa na pale, mashabiki watakwenda kumaliza sikukuu yao kwa amani?
Kila kitu kiko sawa, tumeweka vikao vyetu, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo mwingine tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini kila kitu kiko kwa upande wetu sisi, kila kitu kiko sawa.
Kwa wito huu ambao unauona hapa leo, ambao wanayanga ndo wamekuja kujiandaa na siku yao kesho rasmi, unawaambia nini mashabiki wa Yanga walioko mikoani
Kuambia kwamba kutokana na shughuli ya kesho au vipi?
ya kutokana na shughuli ya kesho?
Kwa ambao watawahi basi wakaribishwe. Kuna surprise nyingi, mambo mazuri, waje kuona wachezaji wao wapya. Yaani kwa in short kwamba mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri sana zaidi ya sana. Yaani ninavyokuambia sana zaidi ya sana, kwa sababu mimi nipo ndani, kwa hiyo nakwambia mambo mazuri sana zaidi ya sana. Kwa hiyo watu waje kwa wingi. Waje kwa wingi waione timu yao ili tarehe 13 nitakapombomoa mtu wasione kwamba kumbe sisi hatujabahatisha. Yaani tarehe 13 mimi nambomoa mtu kweli.
Una uhakika?
Brother, tarehe Mungu akitupa uzima na uhai, tarehe 13 nambomoa mtu kweli.
Lakini wana mchezaji ambaye yuko kunako timu ya taifa,
Kwani mimi sina wachezaji wa timu ya taifa?
lakini nyie mmesalia hapa hapa, wenzenu wameenda Misri.
Sawa. Kwani hao wangu mimi hajacheza Misri? Sio amecheza Misri pia au? Kwa hiyo kama amecheza Misri kwa maana wafanyaje sasa? Ndio kama watafanya mimi nabomoa hivyo na Misri wao. Hata waende Brazil, kwani Misri wameshaleta wa Brazil hapa? Mimi ndo mtu wa kwanza kuleta wachezaji wa nje. Mimi Yanga. Sisi ndo wachezaji wa kwanza kuleta wachezaji wa nje. Wao wanafuata tu. Yaani kila tutakachofanya sisi Yanga, wao wanafuata tu. Mimi nitabaki kuwa mkubwa. Mimi ndo nimeanza kuzindua ubingwa nchi hii. Mimi ndo nimeanza kunyanyua makombe nchi hii. Juzi nimezindua kombe jipya mimi hapa. Yaani kila kinachoona kinachofanyika wanachofanya wao, mimi ndo nakifanya mimi wa kwanza. Kwa hiyo mimi ndo mkubwa katika nchi hii. Si umeelewa?
Kwa tarehe 13 mtu anaenda kufa.
Nambomoa. Nambomoa.
Ukiangalia kikosi chako anakwenda kuchezea ngapi mpinzani?
Magoli siwezi kukadiria, lakini mimi nasimama kwenye kauli yangu, nambomoa. Hataki asitake nambomoa.
Upingi hiyo kauli yako.
Nasema tena, yule mimi nikimkosa, sijui maki kutoa ahadi mbaya, lakini narudia tena nambomoa. Ule ni mpira, sawa, sio kama na wadharau na waheshimu, nao ni timu kubwa, lakini kwa jinsi nilivyoona timu yangu mimi mazoezini na wao jinsi walivyosajili, japo wachezaji wao sijawaona, kwa sababu wao unajua kwanza wachezaji wapya. Kwa ile krimu yangu mimi na krimu yao kwanza wajue ile ni tofauti. Mimi krimu yangu tayari nina watu ambao wana krimu muda mrefu sasa hivi. Kwa na wale niliowaboost. Da brother, sio ngombe nini. Lakini narudia tena nawabomoa. Yaani watake wasitake mimi nawabomoa. Mimi ni binadamu, ni mja, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah wajiandae na wabomoa. Itokee sana bahati mbaya. Yaani itokee sana bahati mbaya wapate draw. Lakini kwa sababu kuna penalti siku hiyo itakuwepo. Pia kwenye penalti nitawabomoa. Yaani zile dakika za 90 labda watoke toe toto waminyane kweli kweli waminyane. Lakini nitakuwabomoa kwenye penalti.
Mimi niweze kukushukuru kwa muda wako Bwana Fabregas.
Inshallah, karibu sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante.
Pembeni yangu niko na shabiki mwingine kindakindaki wa klabu ya Yanga, na kama tunavyoona hapa amekula uzi wa njano ambao unaashiria kabisa da Yanga Africans. Nitakwenda kupiga naye story. Bro, unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Alimgia.
Ali Mgia, wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga, kesho unategemea nini au ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona kesho?
Kesho mchezaji tuliyekuja kumuona ni Aziz Ki. Aziz Ki ndio mchezaji ambao watu wengi wametoka mikoani sehemu mbalimbali. Mimi nimetoka Kilindi, kijiji kimoja cha Mafisa huko mkoa wa Tanga. Lakini tumetoka huko kuja huku, tumekuja takriban ya watu kama 8 9 hivi, na wengine bado wanakuja kuangalia usajili mpya.
Aziz Ki anatisha. Sio yeye peke yake Aziz Ki yupo, kuna Morrison, kuna wengine ambao walisalia wakina Faisali wapo na Mayele pia mzee wa kutetema yupo. Ndio yeye ameacha, sisi tumetoka huko mbali kuja kumcheki, na kesho na tamasha itakuwa ni kubwa. Itakuwa babu kubwa. Sio tamasha dogo ambao kama hilo wenzetu ambao wanafanyaga, si tamasha linalofanyika kwa Yanga, nakuwa ni tamasha kubwa mwanangu. Mwenyewe mtazamaji utaliangalia, utaliona, utafurahi kwamba Yanga wanajua kutengeneza sikukuu, na kuanzia kesho utaiona sikukuu kwamba Yanga ni sikukuu kubwa. Itaacha watu wengi wavutike waje. Na uzi mpya uliotolewa, angalia mwenyewe kilabuni hapo watu wanagombea. Mimi mwenyewe hapa nimetamani je, uzi mweusi nimekosa. Nimeukosa hapo bei, watu wanagombea uzi mweusi. Kwa hiyo kwa kilabu yetu haina shida, na tunasubiri tarehe 10 na ngapi? 13. Tarehe 13 mwanangu kuna kufa mtu. Wao wana mchezaji sijui anamuita nani, ametoka sijui Ghana huko sijui wapi. Mchezaji mmoja tu tena anachezea timu ya taifa, kilabu yao hatuifahamu. Sisi tunachukua mchezaji huyu Aziz Ki ametoka, wote wanajua kwamba ametoka ASEC Mimosas. Ni kilabu ambayo ilikuwa inacheza kila ubingwa ikarudi kwenye nani shirikisho. Mimi naona kwa hayo ni share hayo tu. Kesho njoo uwanjani uje uwaone watu wakina Maulidi Kitenge watatangaza wachezaji na wengineo watakuwepo wakiungana naye Maulidi Kitenge.
Mimi niweze kushukuru kwa muda wako bwana.
Nashukuru sana na mimi mtangazaji kuchukua fursa hii ya kunihoji, na mimi asante sana na kushukuru. Tuko pamoja.
Asante sana.
Karibu Jangwani.
Asante sana. Q Sport ya QTV, The Brain Kid, kiungo nisiyekuwa na mapepe, ni wapo dimbani. Na leo tulikuwepo Jangwani tukiangazia manunuzi na maandalizi ya siku ya kesho ambayo yanakwenda kuhitimika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ya wananchi, siku pekee ambayo inawakutanisha wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja. The Brain Kid kutokea Q Sport ya QTV, kiungo nisiyekuwa na mapepe. Kaa nasi, bye bye.